Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika mwaka wa fedha 22/23 Halmashauri ya Wilaya ya Makete ilitenga kiasi cha shilingi milioni 44 na laki mbili kwa ajili ya kuanzisha kiwanda cha kuzalisha tofali. Baada ya mchakato wa manunuzi kukamilika, seti moja ya mashine ya kuzalisha tofali ilinunuliwa kwa gharama ya shilingi milioni 41 kutoka kampuni ya Poly Machine Company ya Dar es Salaam. Mtambo huu una uwezo wa kuzalisha tofali 4000 kwa siku. Kwa kuanzia tunatarajia kuzalisha tofali 1500 mpaka 3000 kwa siku. Malengo ya kuanzisha kiwanda cha tofali. Kwanza ni kupunguza gharama za ununuzi wa tofali kutoka Njombe, Makambako na Mbeya. Lakini ya pili, itasaidia miradi ya ujenzi kukamilika kwa wakati, kwani tofali zitakuwa zinapatikana hapa hapa Makete kwa gharama nafuu. Lakini pia kutoa huduma kwa wananchi kwa gharama nafuu, kwa vile kutoa huduma kwa wananchi kwa gharama nafuu kwa vile tutawauzia tofali kwa bei ya chini. Lakini tutakuwa na tofali zenye ubora ambazo zinazingatia miongozo ya serikali. Lakini tutaongeza wigo wa mapato wa halmashauri katika mapato ya ndani.
Tuache fitina. Kwenye business tukitaka fitina miradi inakufa. Na ndio maana miradi mingi ya serikali inakufa kwa sababu ya fitina. Miradi hii ya kibiashara haihitaji fitina. Inahitaji kuwa na mawazo ya kibiashara tu. Ni business, yani mindset zetu zibadilike. Na watu hapa wa behave kama wafanyabiashara hapa. Na ninyi hapa muwe na sera yenu ya hapa ya uendeshaji wa hii. Muwe na sera, ikiwezekana mtaandika hata business plan. Mna operate kulingana na business plan tulio nayo. Mtu akituijia kwa mambo yake ya fitina, namwambia sisi tuna business plan ya uendeshaji wa hiki kitu. Kwa hiyo tutamtoa nje. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa sababu hii ni biashara. Lakini lazima fedha zinazopatikana hapa zisitumike zote. Kuna leo kesho kutwa mtambo ukawa umekorofisha. Mkasema fedha haipo. Mkasema unajua kule sasa mifumo yote imefungwa. Si tunaelewana? Mifumo yote imefungwa. Kwa hiyo hapa lazima mtengeneze kitu kingine tofauti. Hapa tuna business. Tukishindwa tutengeneze kampuni.
Tunaendelea kuwajenga ndugu zetu hawa wanaosimamia mradi. Mradi utakuwa na watu 7, meneja, kutakuwa na mwenyekiti wa kamati na kutakuwa na meneja wa mradi. Ile kamati 7 tumesema itaripoti kwenye CMT kila Jumanne mwendelezo au maendeleo ya huu mradi. Wamefanya nini, wana changamoto gani, zimetatuliwaje, na mwisho wa siku wale watakuwa wanahusika kumsimamia operator wetu siku zote, kwa sababu sisi hapa tuajiri ya operator ambaye yeye atakuwa na kazi ya kuzalisha tofali akiwasimamia wale vibarua. Sasa ile kamati itamsimamia operator, operator atasimamia vibarua, lakini sisi wote tutakuwa na kazi ya kusimamia mradi uweze kwenda vizuri. Lakini la mwisho ni habari ya lori. Nafikiri kwenye lori tutaenda kuzungumzia vizuri kule kwenye lori kule, lakini niseme tu kwamba mbali ya ile lori tulionunua, tunafufua lori letu la halmashauri. Lori linapozungumza pale liko Makambako kwa ajili ya tumelifanyia ukarabati, matengenezo makubwa makubwa, litarudi litakuwa jipya kabisa. Linafanywa matengenezo makubwa, litakuwa jipya. Kwa hiyo tutakuwa tayari tuna mradi wa malori mawili tayari. Lakini wazo kuna lori lingine nalo lipo, tutaongezea lori lingine ili kazi za hapa zisiwe zinakwama. Mchanga unabebwa, mawe yanabebwa, kokoto zinabebwa, tofali zinabebwa, kila kitu kinakwenda. Yaani ni operation, yani patakuwa live, patakuwa pako active muda wote panafanya kazi.